CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa. Jeshi la Polisi Tanzania limetoa taarifa kwa umma kuhusiana na kukamatwa kwa viongozi pamoja na wanachama wa CHADEMA kule Mbeya, ambapo taarifa hiyo inasema jeshi la polisi linapenda kutoa taarifa kwa umma kufuatia katazo na kupiga marufuku kongamano la vijana wa CHADEMA lililokuwa limepangwa kufanyika katika uwanja wa Ruanda Nzovwe jijini Mbeya siku ya Jumatatu Agosti 12 mwaka 2024 kwa mwamvuli wa kuadhimisha siku ya vijana duniani. Kufuatia katazo hilo kwa siku ya jana Agosti 11, taarifa hii imeandikwa tarehe 12, kwa hiyo anamaanisha juzi, mwaka 2024, jeshi la polisi liliwakamata viongozi na wafuasi wa CHADEMA 375, kati yao wanaume 261 na wanawake 114, ambao walikaidi na kuendelea kufanya safari kutoka mikoa mingine kwa lengo la kutaka kuingia mkoa wa Mbeya kupitia njia mbalimbali ili kutimiza azma hiyo ovu ya kufanya kongamano lililopigwa marufuku. Waliokamatwa wakiwa njiani kwenda mkoa wa Mbeya na kukamatiwa mkoa wa Morogoro walikuwa 28, mkoa wa Iringa walikuwa 109, mkoa wa Njombe walikuwa 60, mkoa wa Dar es Salaam walikuwa 19, mkoa wa Pwani walikuwa 41, mkoa wa Rukwa walikuwa 30 na mkoa wa Songwe walikuwa 51. Kati ya watuhumiwa waliokamatwa walikuwepo viongozi wakuu wa CHADEMA waliokamatiwa mkoa wa Mbeya eneo la Kadege, ambao ni makamu mwenyekiti wa CHADEMA Bara Tundu Lissu, katibu mkuu John Mnyika, mwenyekiti wa CHADEMA kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi Sugu, katibu mwenezi Bavicha Taifa Twaha Mwaipaya na makamu mwenyekiti Bavicha Taifa Moza Ali. Agosti 12 mwaka 2024, jeshi la polisi liliwakamata wafuasi wengine wa CHADEMA 145, kati yao wanaume 112 na wanawake 33, wakiwemo viongozi wakuu wa chama hicho, mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe na mwenyekiti wa baraza la vijana CHADEMA Bavicha John Pambalu, ambao walikamatwa uwanja wa ndege wa Songwe wakiwa tayari wamekwisha fika mkoani Mbeya kwa ajili ya kushiriki kwenye kongamano ambalo lilipigwa marufuku. Hivyo jumla ya watuhumiwa wote waliokamatwa ni 520 na magari 25. Aidha, jumla magari 20 aina ya Toyota Coaster yalikamatwa kutoka maeneo mengine kwenda mkoa wa Mbeya, ambapo kwa mkoa wa Dar es Salaam yalikamatwa magari matatu, Pwani magari matatu, Morogoro magari matatu, Iringa matatu, Njombe magari matatu, Songwe magari matatu na Rukwa magari mawili. Watuhumiwa waliokamatwa walibainika kutoka mikoa ya Dar es Salaam, Mwanza, Simiyu, Dodoma, Singida, Manyara, Arusha, Kilimanjaro, Shinyanga, Mara na Zanzibar. Watuhumiwa wote walihojiwa kisha kurejeshwa maeneo walikotoka kwa kusindikizwa na polisi, yani police escort. Kwa mkoa wa Mbeya jumla magari matano, ambapo Mitsubishi Canter 2, Toyota Coaster 2 na Mitsubishi Fuso 1 yalikamatwa yakitokea wilaya ya Mbeya, Chunya na Kyela. Watuhumiwa waliokamatwa mkoa wa Mbeya wamehojiwa na kupewa dhamana, na wengine ambao ni viongozi wa CHADEMA wamerudishwa walikotoka kwa kusindikizwa na polisi, police escort. Jeshi la polisi linaendelea kuimarisha ulinzi katika jiji la Mbeya na mikoa yote Tanzania ambako wanategemea kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani ili visifanyike. Aidha, jeshi la polisi linaendelea kufuatilia kwa karibu taarifa mbalimbali zinazopangwa kuhusiana na mipango ya kufanya uvunjifu wa amani, na yeyote atakayebainika atachukuliwa hatua kali kwa mujibu wa sheria bila kujali cheo, wadhifa au itikadi yake. Jeshi la polisi linawataka viongozi wa vyama vya siasa na wafuasi wake kufuata sheria na taratibu za nchi na kuchukua hatua kali za kisheria kwa mtu au kikundi cha watu watakaojihusisha na vitendo vya uvunjifu wa amani. Mwisho, tunaendelea kuwaomba wananchi kutii sheria bila shuruti. Sasa hii hapa ni habari kubwa ambapo taasisi mbalimbali yakiwemo mashirika ya kimataifa kama vile Amnesty International ambao wameungana pia na wadau kulaani kukamatwa kwa viongozi na wafuasi wa chama hicho, ambapo mengine yaliyotoa tamko hilo ni pamoja na chama cha wanasheria Tanganyika TLS, kituo cha sheria na haki za binadamu LHRC, jukwaa la wahariri Tanzania TEF na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu THRDC, ambao wote wamelaani vitendo hivyo.
Get in the know, come on and get with us. We've got